Kutokea Arusha Njiro kwenye viwanja vya NANENANE, ikiwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2025, kilele cha maonyesho ya wafugaji pamoja na wakulima kanda ya kaskazini kimehitimishwa leo hii katika viunga hivi vilivyopo hapa Njiro jijini Arusha, huku kijana Oscar Nondo ambaye yeye ni mkurugenzi wa Arusha Boaz Dog Farm ameibuka kinara katika ufugaji wa wanyama wa majumbani kwa kupatiwa cheti pamoja na kombe kama miongoni mwa wafugaji bora zaidi, akiwa kinara katika msimu huu wa mwaka 2025 katika maonyesho haya ya NANENANE. Kijana Oscar pamoja na shughuli yake kuwa ni ufugaji wa mbwa katika maonyesho haya ya NANENANE, aliweka banda maalum, lakini kikubwa ambacho kilikuwa kivutio katika banda hilo ni aina tofauti tofauti wa mbwa ambao ulikuwa unaweza kuwaona katika eneo hilo na kupiga nao picha. Lakini kama haitoshi, ubunifu wake wa kuwaleta mbwa hao na gari aina ya V8 iliwafanya watu wengi watamani kuwaona mbwa hao ambao wamefugwa vizuri na kunawili wakiwa na afya njema, ambavyo walivyokuwa wakishushwa kwenye gari na kupandishwa mara kadhaa na kuwa kivutio zaidi katika maonyesho hayo. Hapa anazungumza kwa nini amekuwa akipenda kuwafuga mbwa hawa katika namna ambayo ni ya tofauti na kuwajali kiwango cha kuwafanya watu wengi wavutiwe kuwatazama na kumtazama yeye akiwa nao hapa kwenye gari.
Hii ni jamii ya mbwa aina ya Caucasian. Huyu Caucasian asili yake kabisa wanatoka Russia au Romania. Ni mbwa wa ulinzi na ni wale lion dog, giant breed. Hawa pia tuko nao kwenye keneli yetu, pia wapo.
Na kwenye gari sasa hapa imekuwaje?
Huyu ni mbwa ambaye natembea naye mahali popote, usimshike atakung'ata. Huyu ni mbwa ambaye ni rafiki kwa familia, kwa watoto. Ni mbwa wangu wa kupiga naye misele huyu.
Kwa hiyo muda wote unakuwa naye au ni maonyesho tu ya NANENANE?
Muda wote nakuwa naye, sio kwa ajili ya maonyesho tu. Kwenye maonyesho amekuja, lakini pia ukinikuta mtaani utanikuta naye.
Na kwa nini anakaa siti ya mbele?
Ndo siti yake amezoea hiyo. Hii ndo siti yake.
Kwa hiyo akipanda anajua anatakiwa akae hapo mbele.
Anajua anatakiwa akae mbele. Ukimweka nyuma akai.
Kwa kama kuna mtu hapo mbele inakuwaje?
Mtu inabidi ashuke tu akae nyuma.
Na hii tafsiri yake ni nini kwako wewe?
Tafsiri yake ni mapenzi ya mbwa. Mbwa lazima uwe na mapenzi nao.
Na huwa anapanda mwenyewe au unampandisha?
Anapanda mwenyewe. Ukifungua tu mlango anapanda mwenyewe.
Okay. Na hapo alipo ana miaka mingapi?
Hapa alipo ana miezi 17.
Ana miezi 17. Na hii gari ni gari ya namna gani, inaitwaje na umeipata kutokana na nini?
Mbwa ndo amenunua. Mbwa ndo amenunua gari. Kwa hiyo wanapanda wanavyotaka, wanakaa popote wanapotaka, kwa sababu imetokana na mbwa.
Ukiwa na maana gani?
Nikiwa na maana kwamba chanzo kikuu cha hii gari ni hao mbwa.
Kwamba ni biashara unaifanya kutokana na mtu.
Kutokana na mbwa.
Kwa hiyo katika ni aina gani kwanza watu ili waweze
Huyu ni Caucasian Shepherd.
Hii gari ni aina gani?
Hii ni Land Cruiser V8.
Land Cruiser V8. Na huwa anapanda mbwa huyu tu au mbwa tofauti tofauti?
Wanapanda wote, manake ni ya kwao hii.
Na mara nyingi wanaopanda huwa wanaenda nao wapi au unawapeleka wapi?
Tunapiga tu misele. Mbwa lazima uwe na mapenzi nao kwanza. Ukishakuwa na mapenzi nao, hautaona kinyaa na wao. Kwa sababu mbwa unawaosha vizuri, wanakaa kwenye mazingira mazuri. Kwa hiyo lazima unafurahi kutembea naye popote.
Na ni aina ngapi za mbwa ambazo wewe unazo na unazitunzaje?
Tuna aina ya mbwa kama 7. Na wote tunawatunza vizuri na wanakaa vizuri.
Aina gani na aina gani katika hizo saba?
Tuna hawa Caucasian Shepherd, tuna German Shepherd, tuna Boerboel, tuna Doberman, tuna Husky, tuna wale Maltese wa ndani.
Na yule mwingine anaonekana na anavutwa pale, yule mfupi mkubwa.
Yule ni Boerboel. Yule kutoka South Africa. Yule gharama yake ni milioni 5.
Milioni 5. Na wale weupe wadogo?
Wale weupe ndo wanaitwa Husky. Wale ni milioni 2,500,000 kwa mtoto mmoja. Yule ni mtoto wa miezi 3.
Kwa hiyo ndio maana wana uwezo wa kununua gari sasa.
Wana uwezo wa kununua gari kwa sababu wao wenyewe thamani yao ni kubwa.
Sawa, mwisho kabisa kwa wale wanaofuga mbwa, tumeona mbwa wako wakiwa wana afya njema, ni mbwa ambao hawana harufu. Siri ya haya yote ni nini na unawaambiaje?
Mbwa kwanza kabla ya kumfuga anataka uwe na mapenzi na yeye. Ukishakuwa na mapenzi na yeye huwezi ona gharama kumlisha, huwezi ona gharama kumuosha, kumnunulia madawa ya kumuoshea. Kwa hiyo cha kwanza kwenye mbwa lazima uwe na mapenzi na yeye. Ukishaweka mapenzi ndio biashara inakuja baada ya mapenzi.
Watu wakitaka kuwasiliana na wewe wanakupataje?
Watu wakitaka kuwasiliana na mimi napatikana Arusha kwa Mrombo Dampo. Namba zetu za simu ni 0763 500,000, 0785 700,000.
Lebabas.
Moringe Juice ni dawa ya asili iliyoandaliwa vizuri kwa mizizi pamoja na majani kutoka katika ardhi iliyobarikiwa ya Tanzania. Dawa ya Moringe Juice ipo katika mfumo wa kimiminika ulioandaliwa na wataalamu wa kuandaa tiba asili kutoka Dr. Rose Changa Herbalist African Company. Kila aliyetumia dawa hii ameshuhudia kupona kwa muda mfupi, hasa kwenye kuongeza kinga za mwili.
Watu wa HIV mpaka namshangaa Mungu, wengi.
Kuna baba mmoja ana wake watano walikuwa HIV positive. Alivyonitumia majibu ya juzi, nikaona mstari tu moja moja na watoto. Walikuwa positive wakawa negative.
Wakawa.
Mstari huu mmoja.
Kama kuna dada moja ametumia message, mama nimepata negative, nikamwambia haya, nenda kwa dokta wako aliyekuwa anakupa aende akathibitishe. Na dawa zangu zimesajiliwa na nimefuata serikali jinsi inavyotaka.
Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0711 903 060.